Asante kwa kuwa nasi kwa muda na wakati kama na huu, mpenzi mtazamaji wetu. Tunakujia na habari mbashara, na miongoni mwa habari, hacha kwanza tukutogezee mtasari wa habari zetu. Uchaguzi wafanyika mkoani Ituri baada ya wananchi kuharibu vifaa vya CENI wiki iliyopita. Idadi kubwa ya wanajeshi waliotumwa huko Lubumbashi yawapa woga wakazi wa jiji hilo. Na baadaye utaenda kujua kwamba mwimbaji wa muziki nchini DRC Joyce asherehekea sikukuu ya Christmas pamoja na watoto wa mitaani huko mjini Kinshasa. Naam, kama nilivyokujuza hapo awali, uchaguzi wafanyika mkoani Ituri baada ya wananchi kuharibu vifaa vya tume huru ya uchaguzi CENI kunako mchakato wa uchaguzi unaoendelea nchini DRC ambao ilikuwa na utata mkubwa hasa jimboni Ituri mashariki mwa nchi hiyo. Raia wapiga kura baada ya siku iliyokuwa ikipangwa na tume huru ya uchaguzi nchini humo. Hayo ni baada ya wapiga kura kukataa ombi ya CENI iliyowataka waende kujielekeza kwenye maeneo mengine ambayo walidai kwamba hayana usalama wa kutosha. Dieudonne Losa ni mratibu wa shirika la raia maeneo ya Ituri, hakamilisha taarifa hii.
Hapa Ituri uchaguzi ilifanyika pahali pote isipokuwa tu vyombo vya uchaguzi zingine zilifika nyuma na watu waliweza kuendelea kuchagua. Kuna watu wengine biro yabo ya uchaguzi iliweza kupelekwa mahali pengine, na ile ilisababishwa hata fujo kwa siku 20 Disemba pale kwa siti ya ESP kwenyewe uchaguzi haikufanyika, na wale waliopashwa kuchagua pale waliweza kugawanyika kwa sehemu tatu kwa kuchagua, na uchaguzi ile siku iliweza kukuwa na shida karibu kwa biro kama seta ine ESP, seta EPM Zipela na seta pia Alembabo hasa ya Grand Seminaire ziliweza kuwa na shida, lakini kisha jua kati masiti zile zingine ziliweza kufunguliwa tena, lakini ya ESP walivunja mashini, waliweza kuharibisha vitu, havikufanyika tena. Tumepewa pia maarifa taarifu ya kwamba huko kwa Mambasa kulipatikana na watu ambao waliweza kukuwa na mashini nyumbani mwao wakiweza kupiga kura nje ya biro ya CENI, na tunafikiria kwamba waongozi wa serikali pamoja na CENI wanaendelea kufuatilia haya mambo.
Hii kumbukwe kwamba shughuli za upiga kura zimeanzishwa nchini DRC tangu Desemba 20 na mpaka sasa sehemu zingine zikiendelea na upigaji kura. Na huko mjini Lubumbashi, idadi kubwa ya vikosi vya ulinzi vyatumwa mjini humo. Hofu ya tanda kwa wakazi siku 5 baada ya uchaguzi mkuu nchini DRC. Wanajeshi wengi wametumwa jijini Lubumbashi, ngome ya Moise Katumbi Chapwe, mpinzani mkuu wa rais anayemaliza muda wake Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, hali ambayo inatia wasiwasi zaidi ya wakazi katika kijiji hicho cha Shaba. Mamlaka kwa upande wao wamehakikisha kwamba jeshi limetumwa ili kwenda kulinda raia kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ambako waenda kusherekea sikukuu zao ikiwemo Christmas pamoja na Bonana. Tangu siku ya Jumapili, maelfu ya wanajeshi kutoka kikosi cha walinzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameonekana katika maeneo kadhaa ya mji wa Lubumbashi, hasa kwenye uwanja wa ofisi ya posta, kwenye kituo cha redio na televisheni ya taifa RTNC kwa ufupi, na kwenye lango la kaskazini la jiji hilo wakiwa na silaha nzito na nyepesi. Askari hao huzunguka katika mitaa kadhaa, hali ambayo inatia wasiwasi kwa raia wa mji huo. Ghislain Kalwa, kiongozi wa shirika la raia katika eneo hilo, amesema uwepo ulioimarishwa na wanajeshi wazua hofu na kuzua maswali mengi. Nini kinaendelea na kwa nini kupeleka askari wengi namna hii? Hofu inazidi kuongezeka na hii italeta hofu zaidi, amemalizia Bwana Ghislain Kalwa. Kwa upande wake, meya wa jiji la Lubumbashi Martin Kazembe Ametoa wito kwa raia kutokuwa na hofu yoyote, hapa nikinukuu: hao ni askari wetu, wapo ili kuja kuhakikisha usalama, wanatimiza tu kazi yao ya kuwalinda raia na mali yao kutokana na siku hizi za sikukuu za mwisho wa mwaka. Raia wa Lubumbashi wanatakiwa kuendelesha shughuli zao kama kawaida na kwa amani iliyodumu. Huku vyanzo vingine vikisema kwamba idadi hiyo kubwa ya wanajeshi inatumwa ili kuzuia vurugu zozote kutokana na upande wa wafuasi wa Moise Katumbi Chapwe kufuatia kuchapishwa kwa sehemu ya matokeo ya uchaguzi ya urais nchini Kongo ya Kidemokrasia. Wakati jeshi katika taarifa yake kwa vyombo vya habari siku ya Jumapili ilishtumu kituo cha television cha Nyota TV kinachomilikiwa naye Bwana Moise Katumbi kwa kutangaza habari zinazoelekea na kuwavunja moyo wanajeshi la taifa FARDC, jambo ambayo kituo hiki cha televisheni kiendelea kukanusha siku baada ya siku. Na tukijielekeza maeneo ya huko Kisangani ni kwamba hali ya uchukuzi imekuwa mbaya mjini humo. Wakahaji wenye hasira wavunja vituo viwili vya kuuzia mafuta ya petroli kutokana na kupanda bei kwa bidhaa hiyo. Mwandishi wetu Molelwa Msekedide anakujia na habari kamili.
Bila shaka kupanda kwa mafuta ya petroli mjini Kisangani kwa zorotesha hali ya uchukuzi mjini humo na kusababisha madhara siku ya Jumatatu ya tarehe Disemba 25 ambayo ilikuwa ni siku ya Christmas hadi pale tulipokuwa tukiandaa ripoti hii. Kwa mujibu wa baadhi ya wakaaji wa mji huo ulio watatu kwa ukubwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, imesemeka kuwa lita moja ya mafuta ya petroli imepanda kutoka faranga 15,000 za Kikongomani hadi 20,000 sarafu za Kongo apatao dola 8 za Kimarekani. Kwa hali hiyo, wakaaji hawakuvumilia na kupelekea vijana wanaodhaniwa kuwa wa mitahani kwa maarufu kuluna kwenda kuvunja vituo viwili vya kuuzia mafuta ya petroli, wakiomba viongozi husika, haswa wale wafanyabiashara wa mazao hayo, kuvunja au kushusha bei. Kisa na chanzo cha kupanda ghafla kwa bei ya mafuta ya petroli bila shaka hakikutolewa kwetu. Mimi ni Molelwa Msekedide wa The JoFa Media.
Na kwingineko, kwa lengo la kuleta tabasamu kwa watoto wa mtaani katika mitaa ya Kinshasa, mwimbaji wa mziki mjini Kongo Joyce Kaji ameonyesha mshikamano wake na watoto wao kwa kusherekea nao Christmas.
Akiguswa na hali ngumu wanayoishi watoto hawa na kuangaikia maendeleo yao, mwimbaji huyu wa muziki amewatembelea watoto hawa katika jiji la Kinshasa.
Natasha Mingu Andrea anakujia na maelezo ya ziada.
Ni kupitia nyimbo na densi ambazo msanii Joyce Kaja aliwaletea watoto hawa tabasamu katika hali ya hivyo. Hapa Joyce anatoa zawadi kwa watoto hawa kabla ya kushiriki nao, hii ili kuweza kuwapatia taswira ya Krismasi, kwa sababu anaongeza, watoto hawa wanahitaji upendo, uangalifu na mwongozo kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Katika sherehe hizi, msanii huyu wa karibu anaomba kuingilia kati kwa mamlaka na watu wenye moyo mwema katika malezi ya watoto hawa wanaopitia shida mtaani.
Jana nilienda mbarabara, nikababebea chakula, nikabebea macadeaux, nikaenda nikabakutana, tukacheza, tukaimba, tukakula. Lakini venye niliconstate mbarabara, bale batoto banateseka sana, batoto bako mu danger. Parmi bale batoto kuko bafille. Jana nilikutana petite fille wa 3 ans, c'est vraiment très triste. Mtoto wa 3 ans iko lala nje, hana chakula, hana tena. Mwingine balimpasula lisikio iko kama na 4 jours baitunzaki inaoza. En tout cas bale watoto bako na besoin ya tuba soutenir, tuba assister, tuba guider.
Kwa kukumbusha, Joyce Kaje ni msanii wa mziki toka mjini Bukavu ambaye kwa sasa anaishi jijini Kinshasa. Huyu anakuwa na baadhi ya nyimbo ambazo zimeleta fora zikiwemo Deraisonné, Nashi, Sama, Biababien na zingine nyingi.
Nikiripoti toka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Na kwa kutamatisha matangazo yetu, tumalizie na habari hii ya uchaguzi. Seni ilichapisha Jumatatu Desemba 25 matokeo ya sehemu ya maeneo ya bunge 60 ya uchaguzi kutoka majimbo tofauti. Kwa ujumla, tangu kuanza kwa zoezi hili, Matokeo ya majimbo 82 ya uchaguzi yakiwemo yale ya diaspora yamechapishwa tayari. Hii ni jumla ya kura halali 3,220,536 zilizopigwa nchini DRC na kwingineko. Kutokana na kura hii, mgombea Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anaongoza kwa asilimia 78.8, akifuatiwa naye Moise Katumbi akiwa na pointi 17.3 pekee. Martin Fayulu ashika nafasi ya tatu na pointi 1.6. Rajabo Tebabo Sorobabo ambaye ana pointi 0.4 anashikilia nafasi ya nne. Mkema Lilo mwenye asilimia 0.2 katika nafasi ya tano. Seni inapanga kuendelea na kuchapisha matokeo ya muda hadi Desemba 31. Na mwisho wa matangazo yetu, mpenzi mtazamaji wa The JoFa Media, hatuna la ziada licha kwenda kualika kwenda kuchangia kwa namna ya kusubscribe, kushare na kucomment channel hii ikiwa ni The JoFa Media. Huku mbele ya kibuyu leo ulikuwa nami Banza Allen Taxis. Shukrani sana na kikapo cha maua kwako wewe ambaye uliendelea kutufuatilia mwanzo hadi tamati, nikikualika kwenda kufuatilia vipindi na taarifa za habari zinazotolewa na kituo chako hichi pendelevu.